Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za KTN leo. Mwaka 2008 itakumbukwa serikali pale ilipoanza mpango wa kutoa pesa kwa wahanga wa baa la njaa katika kaunti za Turkana, Marsabit, Wajir pamoja na Mandera. Mpango huu ukawekwa katika makundi mawili. Je, miaka 7 baadaye mpango huu ambao unatekelezwa kwa ushirikiano na shirika la kukabiliana na ukame nchini, yani Hunger Safety Network, umefikia wapi na ipo afueni kwa wanaopokea fedha hizo? Mwanahabari Francis Mtalaki amerejea kutoka kaunti ya Narok ya Turkana kumradhi, ambapo takriban familia 40,000 wamekuwa wakipokea fedha hizo, na hii hapa taarifa yake.
Wakongwe kwa vijana utawapata kwenye vituo hivi wakisubiri kupokea mgao wa fedha zilizotengwa na serikali kwa minajili ya kuwasaidia wenyeji wa kaunti ya Turkana ambao kwa miaka mingi wameathirika kutokana na baa la njaa, hasa nyakati za kiangazi. Wao hupokea fedha hizi kwa njia mbili tofauti, shilingi 4,900 kwa wahanga baa la njaa kila baada ya miezi miwili na shilingi 2,450 kila mwezi panapokuwa na kiangazi au dharura, yani emergency cash transfer. Jumla ya familia 39,918 hupokea fedha hizi. Je, miaka 7 tangu mpango huu kuanzishwa, umepata faida yoyote kuhusiana na fedha hizo?
Ukitembea kwenye vijiji unaona mtu hakukuwa na chochote, lakini sasa ameweza kuanzisha kibanda, ako na kaduka yake kidogo, anauza kidogo, na akipata anaweza peleka mtoto shule, anaweza enda hospitali, anaweza jikimu kimaisha.
Darubini yetu ilitufikisha katika kijiji cha Nyamada, kaunti ya Turkana, ambapo tulikutana na mama huyu akiwa na mmoja wa maajenti wanaofanikisha mradi huu, na baada ya dakika 2 hivi anapokea fedha zake. Christine Asekon ni mmoja wa wale ambao wamekuwa wakipokea fedha hizo tangu mumeo kuaga dunia.
Ngawaje tunapata baada ya mwezi, lakini hii pesa inanisaidia. Hata saa hii mbuzi nimepata hata mbili, iko saa hii hata kwa nyumba.
Nikanunua hii mahindi ya gorogoro, chumvi, mafuta. Sasa nikakuja tu naye mpaka nyumbani.
Katika kijiji cha Kataboy tunakutana na Christina Aaron akiwa anawatayarishia wateja wake vyakula, biashara aliyoanzisha baada ya nyanyake kumpa shilingi 1,000 alizokuwa akipokea kupitia mpango huu.
Nikaanza mandazi, nini chai, alafu nianza tena mambo ya nini samaki, mpaka saa hii iko na hata ugali, napiga hata githeri saa hii.
Ni chemsha bongo iliyochipuza mwaka 2010 na miaka 5 baadaye Christine anajivunia mahala hapa pa kuuzia chakula, chakula ambacho yeye kila mteja anapofika ni tabasamu ya kulisukuma gurudumu la maisha.
Nikipata hizo faida siwezi weka yote, nitatoa ile nini faida ingine nasomesha watoto, alafu ingine natumia kupigia, alafu ingine nakula.
Katika kijiji cha Katiko tunamkuta Kiok Lori Kieng akipokea fedha. Alitembea umbali wa kilomita 25, safari ambayo imemchukua muda wa saa 3.
Shida ya huyu nini, kidole haikubali.
Kutokana na kazi yake ya kuvua samaki, alama zake za vidole zimeharibiwa, hivyo kumpa changamoto ya kujitambulisha ili kupokea fedha hizi.
Mimi nitachukua nini ID namba yake nipeleke huko kwa bank, alafu watanipatia pesa yake, alafu nimletee.
Kati ya wakazi 121,300 wanaohitaji msaada, familia 34,206 hazina vitambulisho, huku 10,964 zaidi wakiwa na vitambulisho vya zamani na wengine majina yao hayafanani au anayepaswa kupokea msaada alifariki.
Changamoto ziko nyingi. Turkana ni kubwa, barabara ni mbaya, sehemu zote haina mtandao. Kuna mambo ya insecurity na pia kuna mambo ya vipande.
Ni kutokana na utovu wa usalama ambapo ilikuwa vigumu kwetu kupenya hadi maeneo ya Kapedo, Loyapat, Todonyang na Kipish ambako familia nyingi zinaathirika kwani hawawezi kufikishiwa msaada kutokana na sababu za kiusalama.
Tangu yale mambo yatendeke kule, Na kila mara tunajaribu kwenda, kuna changamoto inatokea. Na sasa tulikuwa tumepanga kwenda, mvua imenyesha, na mvua ikinyesha ndio sasa usalama pia tena inakuwa inaribika zaidi.
Familia nyingi pia huvamiwa na wahalifu na kupokonywa fedha zao pindi tu wanapozipokea.
Happen hivyo kwanza, ukielekea maeneo za California ukiwa na hizo pesa, unajua hiyo it depends with the idle youths. Kuna wale idle youths wanajificha pale vijijini kule ndani.
Changamoto sasa ni kwa serikali kuhakikisha kuwa wahanga wote wa baa la njaa wamepokea msaada na vilevile kutafuta suluhu ya kudumu ili kuwaruhusu wenyeji wa maeneo kame dhidi ya makali ya njaa. Francis Mtalaki, KTN Leo.